Hamjambo na karibuni sana katika chaneli yetu pendwa. Katika video hii, tutajadili tatizo la kawaida ambalo wengi wetu hukutana nalo, kuwa na ndoto na mawazo makubwa lakini kutofanya hatua yoyote ya maana kuelekea kwenye malengo hayo. Kama kuna usemi wa Kiswahili unaosema, sauti ya kiumbe haisikiki, bali kitendo chake kinaonekana, msemo unavyosema ni kuwa hatuwezi kufikia malengo yetu kwa kuzungumza tu, bali ni lazima tuchukue hatua za kivitendo. Basi hebu tuangalie jinsi gani tunaweza kuifanya ndoto yetu kuwa ukweli. Tunafahamu watu wengi ambao hupenda kuzungumza sana lakini hawatendi lolote. Wana mipango mikubwa na mawazo ya ajabu, lakini hawachukui hatua yoyote ya maana. Tabia hii inaweza kuwa na athari mbaya kwa maisha yao na kuwazuia kufikia malengo yao. Kwa mfano, mtu anayezungumzia kuanza biashara yake mwenyewe lakini hachukui hatua yoyote. Anaweza kuwa na wazo zuri, lakini bila hatua inabaki kuwa wazo tu. Au fikiria mwanafunzi anayezungumzia kutaka kufaulu mtihani wake, lakini hafanyi juhudi za kujifunza. Anaweza kuwa na uwezo, lakini bila hatua hatapata matokeo yoyote. Watu ambao wanazungumza sana lakini hawatendi chochote, wanaweza kupoteza heshima ya wengine kwao. Wanapotoa ahadi lakini hawatekelezi, wanaweza kuonekana wasio waaminifu na wasio na uwezo wa kutekeleza ahadi zao. Kwa hiyo, kwa nini watu wengine hufanya hivyo? Inawezekana kuwa ni kwa sababu ya hofu ya kushindwa au ukosefu wa ujasiri. Lakini hata kama sababu yake ilikuwa ipi, ni muhimu kuelewa kuwa kuzungumza peke yake haitapelekea mafanikio. Mafanikio yanahitaji hatua. Inahitaji ufuatiliaji, uvumilivu na kazi ngumu. Huwezi tu kuzungumza na kufikia mafanikio. Ikiwa unaona unakubaliana na tabia hii, ni wakati wa kubadili tabia. Anza kwa kuweka malengo yanayoweza kufikiwa na kuchukua hatua kuelekea kufikia malengo yako. Punguza mipango yako kuwa kazi ndogo ndogo ambazo unaweza kufanya moja baada ya nyingine. Hivyo, ni muhimu kwa watu wenye tabia hii kujifunza kujituma na kuanza kutenda kulingana na ahadi zao. Wanapaswa kujifunza kuwa wajibu na kuwajibika kwa matendo yao badala ya kuzungumza tu. Kwa njia hiyo, watapata mafanikio katika maisha yao na kufikia malengo yao ya kibinafsi. Asante kwa kutazama video hii. Tumefurahi kuwa na wewe hapa na tunatumai kwamba ulipata thamani kutoka kwetu. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment. Na kama ulivyojifunza leo, kuwa na mipango mikubwa na mawazo ya ajabu ni muhimu, lakini haitoshi, ni lazima pia tuchukue hatua. Basi, endelea kuweka malengo yako, chukua hatua za kivitendo na usiogope kushindwa kwa sababu ndiyo njia pekee ya kujifunza na kukua. Asante tena na tutaonana katika video nyingine.